Kocha Mokwena wa klabu ya Mamelodi Sundowns Sandawana Kids baada tu ya kuelekea katika mechi ya marudiano ambayo italindimwa majira ya saa 3 za usiku, basi imeonekana kuwadharau sana klabu ya Yanga kwa sababu tu ya rekodi ya Mamelodi kwamba haijawahi kupoteza katika uwanja wa nyumbani kwao, yaani kufungwa kiholelaholela basi haijawahi kutokea. Lakini nisiwasaulishe kwa sababu Yanga ilisha kufanya rekodi nyingi sana kwa kuweza kuvunja rekodi ya Marumo Gallants, na haijaishia hivyo tu kwa klabu ya Yanga, bali pia hata kwa upande wa USM Alger ya Algeria Yanga imeweza kuvunja rekodi hiyo. Nisikusaulishe pia mechi ya TP Mazembe. Kwa hiyo Yanga katika takwimu, lakini pia na legacy kubwa sana ambayo kujitengenezea ni kuhusiana na zile mechi za away, yaani muonekana wakicheza sana mpira wakiwa away kuliko nyumbani, na hii imekuwa ni rekodi kubwa na rekodi nzuri sana klabu ya Yanga inazidi kujitengenezea kwamba wanacheza mpira wakiwa ugenini sana kushinda hata wakiwa nyumbani. Kwa hiyo kama Mamelodi wanazidi kwa dharau, basi ni angalizo, lakini pia ni tahadhari kubwa sana dhidi ya klabu ya Yanga uwanja Jangwani. Lakini tusisahau kuweza kutoa ushauri, maoni kuhusiana na mechi ya leo, ama pia una takwimu gani dhidi ya siku ya leo? Je, unahisi kabisa kwamba Yanga anaweza akatoboa ama anaweza asitoboe? Yani kwa sababu kila mmoja anategemea kabisa kwamba Yanga iweze kushikilia bomba ili mradi waweze kuingia katika matuta, na kama tunavyojua matuta siku zote hayana mwenyewe.